Mbili zinazohasimiana na katika maeneo hayo, jamii hizo za wafugaji karibu na mpaka wa Somalia na Kenya zimekuwa zikizozania lishe na maji kwa mifugo wao. Wazee kutoka jamii hizo wanakutana sehemu tofauti, kisha baadaye wakutane pamoja hapo kesho sehemu moja Mbalambala. Na kwa sasa tunaungana na mwanahabari mwenza Hamza Yusuf kwa njia ya simu ili aweze kututaarifu na mengi zaidi kuhusiana na uhasama huo. Hamza, habari ya asubuhi, haswa imefika dhuhuri. Hujambo, hebu tuelezee uhasama huu unaletwa na nini na je, suluhu litapatikana vipi?
Asante sana mwenzangu Lofty Matambo. Labda kwa kurekebisha tu, wasiwasi huo ulikuwa mwaka uliopita, kuanzia mwezi wa 8, mwezi wa 9, 7 hadi mwezi wa 12, na eneo hilo linapakana na Garissa na pia ni eneo la Garissa na pia Isiolo. Kumekuwa na ile hali ya watu kutoelewana kwa sababu ya malisho, kwa sababu kulikuwa na kiangazi cha muda mrefu. Wakazi wa eneo la Isiolo hususan maeneo ya Garbatula, Kina wamekuwa wakizozana na wakazi kutoka kaunti ya Garissa hususan eneo la Madogashe, maeneo ya Dertu. Kulikuwa na hali ya taharuki kwa muda, hususan ikizingatiwa kwamba ukame umekuwa ukiwakaba koo wengi wao, na imekuwa ni mazoea kwa jamii hizi kutofautiana na kufanya ile kutoelewana. Lakini viongozi kutoka maeneo ya Isiolo na pia kaunti ya Garissa wameweza kufanya mkutano ya mara kwa mara, lakini inaonekana mkutano huo haikuwa imefua dafu, licha ya wazee kutoka maeneo hayo ya Isiolo na Garissa kusaini ile mkataba ya kuwa wataweza kuzuia maafa yeyote ambayo itatokea katika maeneo hayo. Lakini kuna mwakilishi wa wadi eneo la Jarajara ambaye anajulikana kama Suleiman Bardale ameweza kuongoza baadhi ya wakazi kutoka kaunti ya Garissa kuweza kufanya ombi la kupata suluhu ya kudumu katika maeneo ya Kina ambapo inafanyika hapo kesho. Lakini kwa sasa anakutana na wazee kutoka eneo la Jarajara kuzungumza na wao, kwa sababu mara nyingi tatizo likitokea Lofty, ni wazee ndio wanasuluhisha katika, wanapata suluhisho katika jamii ya wafugaji, na hivyo basi ni njia mojawapo ya kutaka kuleta jamii hizi pamoja ili waweze kuishi kama ndugu na kupata malisho kwa pamoja siku zote. Lofty.
Na Hamza, umetaja vizuri kwamba kila jambo linapotokea kama hili wazee huja pamoja. Sijui vijana ambao hutekeleza haya maafa na uhasama wanaachwa wapi, na pia wanasiasa, maana unanikumbusha mzozo wa hapa Mwingi ambao sana sana wanasiasa hujitokeza wakati yametokea maafa, lakini pia wanalaumiwa kwamba huenda wakawa pia nao wanachochea chini kwa chini. Wanasiasa na vijana wanawekwa wapi kwenye haya mazungumzo?
Mara nyingi Lofty utapata kwamba haya yanatokea mashinani mwa kaunti ya Garissa na Isiolo, na hivyo basi mara nyingi vijana ambao wamesoma ama vijana ambao wanaelewa mambo haya wanapatikana mjini. Wale ambao wanazozana kwa mizozo ya ardhi, kwa mizozo ya mifugo, kuna wale ambao wanachukua mifugo ya wenzao kwa kutafuta labda kutafuta vita kwa wengine. Mambo haya yanatokea mashinani, bali si mjini. Na viongozi mara nyingi wanalimbikiziwa lawama kwa kujitokeza mara ambapo mambo yameharibika, na mara nyingi wanalalia masikio na labda kutojihusisha na kufika maeneo ya vita imekuwa ni changamoto kwa baadhi ya viongozi hao. Kwa hivyo mara nyingi kidole cha lawama huwa linaelekezwa kwao na wakazi wa maeneo haya, lakini ni mambo ambayo sasa inaonekana kwamba huenda ikapata suluhu kupitia baadhi ya vijana hususan wawakilishi wa wadi kutoka maeneo ya Isiolo na pia Garissa. Lakini taarifa ambayo tunazidi kufuatilia kwa kina kabisa, tuweze labda hapo kesho kusikiza kutoka kwa wazee maeneo ya Isiolo, kusikiza kwa upande wao, kwa sababu katika kaunti ya Garissa sasa tuko nao hapa na wanasema wapo tayari kuomba radhi yeyote ambayo ilitokea. Kuna ile kunajisiwa kwa baadhi ya wanawake ambao walikuwa wakichunga mifugo kutoka pande zote mbili. Kuna yale mauaji yalikuwa yametekelezwa na pande zote mbili. Kwa hivyo wanasema taifa linafaa kuelekea mbele, lakini si kurudishwa nyuma na labda kupata suluhu kwa mambo kama haya. Lofty.
Hamza, kwa taarifa hiyo ya kina zaidi kuhusiana na hali ilivyo katika jamii hizi za wafugaji wa kuhamahama katika maeneo Ya kaunti ya Garissa. Tukisalia katika hili swala la usalama, ni kwamba tunaarifiwa kuwa wazee wa jamii sehemu za mipaka ya Elgeyo Marakwet na Pokot Magharibi watakutana kujadili tatizo.